Hiyo ndio kweli ya mambo. Factor nataka niwawekee. Television ni wao, radio ni wao, pesa ni yao, namba ya kura ni yao. So hao watu utawapata wapi? Nataka tu mkipiga kelele mniambie factor yenu jinsi mtawashinda hao watu.
Order, order, order.
Hao watu.
Order bwana.
Tafuta tu pesa yako, wewe unatafuta do.
Order, kama uko na swali uliza swali. Kama uko na swali uliza swali.
Mheshimiwa Spika, mimi huwa nashangaa hata online TV hizi media ambazo tunaona hapa, naweza hesabu Waluhya na Wajaluo wachache, but wengi majority ukiingia online majority ni Central, na wanasapotiwa nani na wakina nani? Viongozi wao. Niambie hata wao ndugu zangu wote ambao tunatoka nayo maeneo moja, ni mbunge gani ama MCA gani ambao amewasupport kwa hii kazi wanafanya? Content creator wote wa online media wa Kikuyu wanatembea na gari hii gari ambayo ya Uber wote. Angalia angalia vijana wetu. Then nini wanatuambia? Hao vijana wanafaa kukuwa na kamera, na kwa sababu tunachagua viongozi wanapenda tumbo zao, ndio maana factor ya Mkikuyu ina remain kwa hii Kenya, ndugu yangu. Inawaambia twende hapa Busiland, my friend. Wakisii walijipanga na mtu mmoja, the late Nyachae, wako tajiri hii Kenya. Mkikuyu then mnakuja kwa Mkisii mnasema wana namba ati watu 300,000. Hao watu 300,000 walikuwa president kama nyinyi watu milioni mjai kuwa, kwa sababu namba zao is matter, pesa zao na tajiri zao ina matter. Ndugu zangu, hata ukuwe mrembo kiasi gani ama ukuwe kijana mrembo kiasi gani, handsome kiasi gani, na huna pesa, my friend, hauna chako, hauna chako. Uzungumze kisungu mingi haitatongoza msichana, hata kuna kisungu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Mkikuyu akuwe muizi, akuwe muuaji, akuwe mbaja, the fact ya kwamba lazima kuwe katika kwenye upande wa serikali, upende usipende, kwa sababu namba ina matter na mali. Saa hii akianza kuzima hii television mtaona nini?
Si lazima tuone.
Nauliza. Haya, sio lazima muone. Hiyo redio yenu ya Ingo na Egesa na kina nani ni yenu? Ah, ni hiyo Ramogi ni yenu? Ah, si ni ya Mkikuyu?
Order, order, order.
Labda kampuni ya kuku.
Si lazima wafunge.
Yenu iko wapi? So lazima tuweke factor.
Kuna mayienga bwana. Mayienga na lolwe iko.
Bwana.
Ndugu yangu, mimi nimeuliza swali.
Ameuliza swali.
Napinga Raila hapa.
Kama uko na jibu inua mkono.
Wanainua pesa kaa, man pesa.
Peleka kwa kinyozi.
Swali
Mjukuu umeuliza swali, kuna majibu hapo.
Nimeuliza swali.
Eh, kuna majibu hapo.
Ya. Ongea tu.
Mimi ndio chief whip, chairman wa bunge.
We, Mr. Speaker.
Mimi nataka kuuliza huyu jamaa amesifu Wakikuyu akisema ya kwamba wako na ma-TV.
Tulia, kuna mtu anaongea.
Sasa tunakubali wako nao, tukiwacha kuwatch hizo TV watapata pesa. Ama saa hii William Ruto anaunda affordable housing pale Kakamega, Homa Bay. Sasa tukihama tuende tuishi kwa hizo manyumba, sisi nani ataishi?
Mpaka nyumba yake itawekwa affordable house.
Sasa sisi ndio matajiri ya hao watu, sisi ndio tunaalisha hao Wakikuyu wenye unasema. Na mimi nataka kukuambia hivi, akisema ya kwamba hao wako na numbers, wanasema Wakikuyu wako na numbers,
Umeuliza ama una
Order, order.
wanasema hivyo. 207 walikuwa na numbers, si ndio?
202
Kibaki alisimama, si alishindwa, si alishindwa?
202 Alishindwa wapi? Kibaki amekuwa president 207, my friend.
Kibaki alishindwa 207.
Utajibu, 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 utajibu.
Baki alipewa.
Sasa hiyo namba wanasema wako nao, hawana hiyo namba, na hiyo namba yao tuone kwa election ya 2027.
So kuna ulikuwa na jibu gani?
Wewe.
Ulikuwa na jibu gani?
Sorry, Mr. Speaker.
Swali.
Ongea, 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 nimekusikia.
Sawa. Mr. Speaker, na lakini Mr.
Order, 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 sijasikia, order, order, order.
Speaker, juzi niliona wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Mzee, mzee, mzee.
Siweni waoe, siweni waoe. Ah, siweni waoe. Ah, siweni waoe.
Wewe, wewe toka.
Usiku tafadhali wai.
Mr. Speaker,
Simama pale. Mjukuu kuna huyu.
Ah, siko na yeye.
Ah.
Mr.
Wewe, wewe ako sawa?
Speaker, Mr. Speaker,
Wewe.
Kwa sababu ni mabibi za watu hapa nje.
Ah, wewe.
Uliza, uliza.
Mr. Speaker, juzi niliona TV kama wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Ako sawa?
Sasa nauliza huyu ndugu yetu, kama vile ninajua mwanamke analala na mwanaume alafu anazaa mtoto. Sasa.
Sasa kama wanaume wamepotea kwa chang'aa, hiyo population ya Central imetoka wapi?
Siweni waoe.
Unajua kuna swali zingine ya upusi hata sifanye nikijibu.
Kwa watu huko.
Ya upusi sana.
Pengine pale.
Wakati mtu anakuuliza namba ya Wakikuyu na fact hata hapa hata Nairobi namba yao ya kura ina mata iko.
Imetoka wapi?
Sasa imetoka kwao. Hii ni swali gani? Sasa uliza namba yenu milioni 1 na bado mpigi. Mheshimiwa Spika, kuna rafiki yangu ameuliza mambo ya affordable housing.
Sasa ametudanganya huyu.
Nataka niseme leo tarehe 26 huwezi afford bei ya affordable house, wewe kuishi ndani yake. Huwezi. Huwezi kwa sababu ni 30,000 kwenda mbele. Wewe kuna hiyo 30,000. Mkikuyu amekujengea nyumba ya 6,000 one bedroom ni utaki. Bado unapinga. Huwezi afford affordable house my friend. Wacha pusi. Wacha pusi ndugu yangu. Wacha pusi. Huwezi afford. Wacha pusi. Jambo ambalo nakujia. Jambo nakujia. Nataka kusema hivi. Factor ya gavana Trans Nzoia George Natembeya, factor iko ya kwamba tumeblackmailiwa muda mrefu. Mimi kama Mjaluo nimeblackmailiwa na Odinga muda mrefu, siwezi blackmailiwa tena. Waluo wameblackmailiwa na Wetangula na Mudavadi, wamechanuka, wale wamejua haki yao. Ndio maana Natembeya anasema kwamba umaskini tawe, kwa sababu hatutakuwa tunafanya kazi ya upuzi.
Na hii maolo wa Malwa.
Tumefanya maandamano baba kwa serikali. Amejiajiri kijana gani hapa bunge la Jacaranda? Wakati wa maandamano alikuwa analeta gari hapa. Hizo ndio factor Natembeya anazungumza kwamba hizo puzi lazima tukatae kama wananchi. Hizo ndio tunasema kwamba factor ya gavana na Trans Nzoia iko kwa meza.
Yes.
Na 2027 Mkikuyu, Mkisii na Muluya tuko ndani ya serikali ya 2027.
Pesa. Hapo.
Watu wa kurusha mawe, ngojeni mrushe mawe kwa serikali yetu.
Kabisa mjukuu.
Ngojeni mrushe mawe. Kwa sababu gavana Trans Nzoia amepeana mbegu, sisi tuko busy, haturushi mawe saa hii.
Mjukuu hapo.
Tuko kwa shamba.
Tunapanda, tunapanda.
Ya pili ametupea mbolea, tuko busy, tunaweka mbolea kwa mazao zetu. Wale watu bado wanauliza tuko kwa serikali.
Hapo.
Juzi walikuwa wanaandamana kwao. Pesa inalala Homa Bay, barabara iko. Sasa hiyo ni pesa gani? My friend, tuchanuke, tutoke kwa siasa ya shilingi 2. Ati baba kama kwa serikali wewe uko sawa, uko sawa na nyumba imeshindwa kulipa. Ati wewe uko sawa.
Wewe.
Wewe uko sawa na nyumba imeshinda kulipa. Watoto wanafungua kesho shule, Monday shule. Hauna transport ya mtoto. Wewe unaniambia pesa inalala boy. Homa Bay. Endia pesa Homa Bay upeleke naye mwanao shule. Kama pesa inalala Homa Bay.
Hapo. Mjukuu hapo. Mjukuu ongea tena wa.
Mambo ya uchaguzi. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, wacha tu niguse. Unajua Kibaki ndio ameserve kinyume na katiba yetu ya Kenya ambayo tulipitisha 2010. Kibaki alikuwa anafaa kuenda nyumbani 2012 mwezi wa 8, akasongeza zaidi ya mwezi 8. The same time Uhuru Kenyatta Muigai akasongeza. Tunataka kuambia wale ambao IEBC ambao wanachaguliwa, wewe ambao unataka kuwa chairman, unataka kuwa CEO, uchaguzi ya Kenya kulingana na katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010, uchaguzi inafaa kukuwa 2026 mwezi wa 8, wiki wa pili ya uchaguzi. Hiyo ndio uchaguzi halali ya katiba ya Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. Katiba inasema kwamba unafaa tuende uchaguzi within 5 years.
Wewe.
Hiyo ndio chaguzi.
Mjukuu anaongea
Katiba inasema wazi, wewe mwenye anapinga hebu usome katiba. Katiba inasema kwamba tunafaa kwenda uchaguzi baada ya miaka 5, sio zaidi. Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. So tunazungumza kwamba katiba. Tunataka wale chairman ya IEBC na wale commission ambao wanachaguliwa. Uchaguzi sio 2027, uchaguzi ni 2026 mwezi wa 8. Ruto aende nyumbani mapema kulingana na katiba yetu.
kabisa.
Ona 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 wewe.
Karibu mjukuu, umesema katiba inasema
Within 5 years.
Within.
Kwa ndani.
Unajua kwa Kiswahili umesema baada.
Hapo ndani.
Sasa
Oh, sawa sawa. Sorry. Sorry. Namalizia, sorry.
Wacha nikuje.
Namalizia.
Spika.
Namalizia.
Jibu hii
So, Mheshimiwa Spika, uchaguzi inafaa kuwe ndani ya mwaka 5.
Ah, acha maliza, lazima namaliza.
Na kwa sababu Kibaki alisongeza, Uhuru Kenyatta akasongeza, tunataka kuambia commissioner ya kwamba uchaguzi sio 2027. Uchaguzi ya Kenya inafaa ifanywe 2026 mwezi wa 8.
2026.
Hiyo ndio uchaguzi halali kulingana na katiba ya Kenya bila kuvunja katiba. Hapo ndio ndipo lazima commission ya IEBC wafuate katiba. Ruto nyumbani 2026 mwezi wa 8, aenda apumzike mapema.
Huyu anaitwa nini? Amepiga kitu.